Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjaba as-siyama ala almu'minin liyakunu min almuttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi ya funga, yani kuifahamu funga namna ilivyo, tukiwa na mkarara wetu unaoitwa Ramadhan aljuzu thani, juzu ya pili. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 9 kwenye babu thaminu. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Albabu thaminu, mlango wa 8, thubutu dukhuli shahri Ramadhana, kuthibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Kwamba vipi itazingatiwa hivi sasa mwezi wa Ramadhani umeshaingia, ndiyo mlango wetu wa leo, babu thamin. Ndani yake tutajikumbusha namna ambavyo mwezi wa Ramadhani unathibiti. Thubutu dukhuli shahri Ramadhana, kuthibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Yathbutu dukhuli shahri Ramadhana, inathibiti kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, biruyati lhilali, kwa kuona mwezi mwandamo, kwa kuonekana kwa mwezi mwandamo, binafsihi, kwa kuona yeye mwenyewe, au bishahadati ghairihi, au kwa ushahidi wa mwingine, ala ru'yatihi, juu ya kuonekana kwake. Kuna mtu akampa taarifa kwamba mwezi umeonekanwa, au ikhbarihi, au kumpa habari bidhalika, juu ya hilo, yule anayemwambia hakuuona, lakini pengine na yeye kasikia kwa mtu anayemwamini. Tumefahamiana eh? Yathbutu dukhuli shahri Ramadhana, inathibiti kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, biruyati lhilali, kwa kuonekana ule mwezi mwandamo, binafsihi, kwa kuona yeye mwenyewe mtu, au bishahadati ghairihi, au kwa ushahidi wa mwingine, kwa maana kauona mtu mwingine, au bishahadati ghairihi, au kwa ushahidi wa mtu mwingine, ala ru'yatihi, juu ya kuonekana kwake. Kuna mtu akatoa ushahidi pengine mbele ya ofisi ya mufti kwamba mimi nimeuona, au ikhbarihi, au kupata habari yeye bidhalika, juu ya hiyo kuonekana kwa mwezi. Tumefahamiana eh? Hujaambiwa kwamba mwezi wa Ramadhani unathibiti kwa message eh? Kwa sababu siku hizi mtu akitumiwa message tu umeonekana mwezi Pemba, tena anatoa taarifa kwa wengine mwezi ushaonekana. Lakini ukiuliza hiyo Pemba wenyewe, mara nyingine na wao wanasikia umeonekanwa Kijichi Unguja. Na ukimtafuta mtu wa Kijichi pale unapoambiwa umeonekana, na yeye anakuambia nasikia umeonekana Tumbatu. Sasa huu sio uthibitisho wa kuonekana kwa mwezi. Tumefahamiana eh? Lakini pia tujifundishe kuheshimu. Tumefahamiana, tujifundishe, tujifunze kuheshimu. Hata kama nchi itakuwa si ya Kiislamu, lakini kuna kitengo kimewekwa kushughulikia masala ya mwezi, basi tukiamini hicho. Sio kwamba kila mmoja anafunga tu kwa kusikia, hathamini kitu chochote. Tumefahamiana? Ikiwa mtu ni kiongozi, ana haki ya kutiiwa kwa lile zuri, hata kama ni kafiri. Kwa nyinyi Waislamu mna haki ya kumtii. Sasa wengi huwa tunafanya makosa kwamba mtu akipata habari tu anajifungia, ndivyo sivyo, kabla ya yale mamlaka husika kutoa taarifa. La, pale una uhakika kakuambia mtu fulani aliyeuona, umeuamini ukweli wake, inajuzu kufunga. Lakini tutegemee sana yale mabaraza yanayoshughulikia mwezi kwa nchi yote ulio, basi jitegemeze huko, kwa sababu wao bila shaka hufanya juhudi na wakijiridhisha ndiyo haki, kwa sababu kujiridhisha ni suala muhimu. Tumefahamiana? Ni suala muhimu kwenye lile baraza kujiridhisha, kwa sababu kuambia watu mwezi umeonekana na kumbe haujaonekana ni swali gumu. Tumefahamiana? Sasa likiwa lina wasiwasi kidogo, wao huliacha wakachukua lisilokuwa na wasiwasi. Lakini kama ndo umeuona mwenyewe, ulikuwepo kijiji kilichoonekana, ndo upo pale pale, basi inajuzu kufunga. Lakini kwa wewe ambaye unasikia sikia sikia tu, hapana, subiri mamlaka husika yatoe taarifa. Tumefahamiana? Yathbutu, inathibiti dukhulu shahri Ramadhana, kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, biruyati lhilali, kwa kuonekana mwezi mwandamo, binafsihi, kwa kuona mtu mwenyewe, au bishahadati ghairihi, au kwa ushahidi wa mtu mwingine, ala ru'yatihi, juu ya kuonekana kwake, katoa ushahidi hasa mimi nimeuona, au ikhbarihi, au kupewa habari kwake tu, bidhalika, juu ya kuonekana kwa huo mwezi, na kaamini habari hizo, basi mwezi wa Ramadhani kisheria utakuwa umethibiti. Kwa maana fa idha shahida muslimun, atakapotoa ushahidi Muislamu, fa idha shahida, atakaposhuhudia muslimun, mtu Muislamu, adilun, aliye mwadilifu, biruyatihi, biruyati hilali Ramadhana, kwa kuonekana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna Muislamu anayejulikana, sio Waislamu kutoka nchi mkoa fulani. Tumefahamiana? Yule Muislamu iwe anajulikana uadilifu wake, sio kwamba anapiga simu tu, sisi Waislamu tuko wapi? Huyo anayepigiwa simu hajui uadilifu watu wale. Kama ni kiongozi hawezi kukubali taarifa hizo. Tumefahamiana? Fa idha shahida muslimun, atakapo shuhudia, yani atakapotoa ushahidi Muislamu adilun, aliye mwadilifu, biruyati hilali Ramadhana, kwa kuonekana mwezi mwandamo wa Ramadhani, thabata bihadhihi shahadati, itathibiti kwa ushahidi huu dukhulu shahri Ramadhana, kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefahamiana hapo eh? Thabata, itathibiti, bihadhihi shahadati, kwa ushahidi huu, dukhulu shahri Ramadhana, kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman shahida minkum shahra, na yule atakayehudhuria kati yenu nyinyi mahali zama za kuonekana kwa mwezi, zama ulipoonekana mwezi, falyasumhu, na aufunge mwezi huo. Tumefahamiana eh? Umeonekana mwezi, wewe upo hapa na mwezi umeonekana hapa, basi wajibu wako uufunge mwezi huo. Faman shahida minkum shahra, na yule atakayehudhuria mahali kati yenu, na yule atakayehudhuria kati yenu nyinyi mahali zama ulipoonekana mwezi, yupo maeneo yale, yupo nchi ile, Falyasumhu, na aufunge mwezi huo. Haitafsiriwi na yule atakayeona mwezi, eh? Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Na yule atakayehudhuria kati yenu nyinyi mahali ashahara, zama ulipoonekana mwezi, yupo kwenye nchi ile. Tumefahamiana, eh? Au kwa madhehebu ya Shafi na nchi za karibu ya nchi ile, falyasumhu, na aufunge mwezi huo. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, idha raaitumuhu, mutakapouona huo mwezi, fasumu, fungeni. Idha raaitumuhu, mutakapouona huo mwezi wa Ramadhani, fasumu, fungeni. Tumefahamiana? Walihadithi Ibn Umar, na kwa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, akhbartu nabiyya, nilimpa habari Mtume sallallahu alayhi wasallama biruyati Ramadhana, kwa kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani, fasamahu, na akaufunga huo mwezi, kwa sababu alikuwa ni mwadilifu, hapana haja ya kukaririshwa shahada. Tumefahamiana kwamba je, unashuhudia Mungu kuwa ni mmoja? Moja kwa moja huu ni mwadilifu. Kwa hiyo anasema nilimpa habari Mtume sallallahu alayhi wasallama biruyati Ramadhana, kwa kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani, fasamahu, Mtume akaufunga mwezi huo, wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo ushahidi wa mtu mmoja tu mwadilifu ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kuna tosheleza, ama kutoka tutakujaona ni ushahidi wa watu wangapi, lakini kuingia ni ushahidi wa mtu mmoja mwadilifu. Basi baraza au kiongozi akijiridhisha na mtu yule uadilifu wake, basi atatoa tamko rasmi kwamba kesho ni Ramadhani. Tumefahamiana, eh? Fa idha lam yara alhilala, kama hakuona mwezi mwandamo. Fa idha lam yara alhilala, kama hakuona mwezi mwandamo, au lam yashhad muslimun, au hakutoa ushahidi muislamu adilun, aliye mwadilifu, biruyatihi, kwa kuonekana kwake, wajaba ikmalu iddati Shaabana, italazimika kukamilisha hesabu ya mwezi wa Shaabani 30 yauma, siku ngapi? 30. Tuna kariri, sio ushahidi wa mwezi wa Ramadhani napiga simu tu mtu huko. Sisi watu tuko mahali fulani, uadilifu wao haujulikani, alafu taarifa ikatolewa tu. Lazima patahitaji uchunguzi, alafu pia pataangaliwa na muda. Tumefahamiana, eh? Fa idha lam yara alhilala, kama hakuona mtu mwezi mwandamo, au lam yashhad muslimun, au hakutoa ushahidi muislamu adilun, aliye mwadilifu, biruyatihi, kwa kuonekana kwake, wajaba ikmalu iddati Shaabana 30 yauma, italazim kukamilisha hesabu ya Shaabani 30 yauma, siku 30, kama pale ambapo mwezi 29 haujaonekana. Tumefahamiana. Au aliyetoa habari, habari zake hazijaaminika. Tumeelewana hapo, eh? Wala yathbutu dukhulu shahri, wala haithibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani bighairi hadhaini al-amraini, kwa yasiyokuwa mambo mawili haya: ru'yatul hilali, kwanza kuonekana mwezi mwandamo, au itimamu Shaabana 30 yauma, au kukamilia Shaabani 30. Tumefahamiana, au kukamilia kwa mwezi wa Shaabani siku 30. Tumefahamiana vizuri. Haithibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani bila ya mambo haya mawili. Ni yepi?
Kwanza ru'yatul hilali, kuonekana kwa mwezi mandamo kwa sifa zile zile za mtu mwadilifu, hata kama ni mmoja tu, au itimamu Shaabana 30 yauma, au kukamilia kwa mwezi wa Shaabani siku 30. Na tukisema mtu mwadilifu ni msawa wa mambo, hana kasoro kasoro, aibu aibu za dhahiri zinazojulikana na watu. Kwa vile ni binadamu itakuwa hakosi, na sio mtume itakuwa hakosi, lakini zimejificha. Lakini leo mtu anatoa taarifa ya mwezi, kiuliza sigara unavuta, anasema ninavuta. Tumefahamiana. Ukiona kathubutu kuvuta sigara, hata kulewa anaweza kulewa, kwa sababu kisheria yuko kwenye kifungu cha ufasiki, anaharibu mali. Anaharibu nini? Mali. Wallahu la yuhibbu Mungu hawapendi nani wale mafasiki. Yeye anaiharibu mali, halafu anaiangamiza nafsi yake kupitia mkono. Anachuma mali, anachoma sigara, anavuta, anaathiri, halafu anawaudhi Waislamu. Walladhina yudhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kwa hiyo mtu atakapotoa ushahidi wa kuonekana kwa mwezi, ikiangaliwa yeye anavuta sigara, tumefahamiana, ana aibu za dhahiri zinazoonyesha huu ni uvunjifu wa amri za Mungu za dhahiri, hafai. Tumefahamiana. Au ni mtu muongo muongo, tumefahamiana, anapanga muhogo sokoni, muhogo mchungu anaujua, anasema huu ni mtamu, mvuke tu, hafai. Tumefahamiana. Anakusifia harage hizo laini, unakaa wapi? Anakaa mbali. Kama uko karibu, kama hazihivi ungelizileta. Anajua kwamba ndo ubiti bana. Na mtu mmoja mwaka jana kaniuzia muhogo mchungu sana, aliusifu huo na akanambia, ndo akaniuliza hivyo hivyo, unakaa wapi? Nikamwambia Kidoti. Ambia huo huo utakuja kunisifia hapa, na kama mchungu ulete na chungu chake. Nikasema umwagwe maji muhogo huo, hauaminiki. Mara tatu na dagaa wake mchungu. Asema jamaa yule kajua itabidi ni kodi gari nikamtafute na pengine sitompata. Sasa mtu kama huyu anakisifu kitu kizuri, kumbe anakijua kibaya. Samaki haje keshaoza, anasema mzuri tu, hana tatizo. Tumefamia na dagaa macho mekundu, anakwambia hawana tatizo hao, wakati wa joto tu sijui nini. Na yeye mwenyewe ana uhakika hao washaharibika, huyu hafai, huyu si mwadilifu. Hapo sokoni kisheria hafai kuuza, kwa sababu Umar ibn al-Khattabi alikemea watu kuuza na hawajui sheria za mauzaji, na akasema kwamba la yabi'anna fi suqina man la fiqha fihi, asiuze tena, asiuze, akome kuuza mtu ambaye kwenye soko yetu hana ufahamu wa biashara, anadanganya. Kwa hiyo hivyo mkiuza uza, hata yeye ni batata, musomee biashara. Usiposomea biashara kupitia hiyo hiyo kuuza hiyo, utakuwa unadhulumu na siku ya Kiyama utakwenda motoni. Hatufuati mlolongo huo, lakini tungelitoa dalili mbalimbali za watu waliokuwa wakifanya biashara. Kasoro ni ile mizani yake tu haisafishi, mle pembeni ikawa inaiba chembe moja moja, basi wamehukumiwa kwenda motoni katika umma zilizopita. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wala yathbutu dukhulu shahri, wala haithibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani bighairi hadhaini al-amraini, bila ya mambo haya mawili. Ni yepi? Ru'yatul hilali, kuonekana kwa mwezi mwandamo, au itimamu au kukamilisha Shaabana 30, Shaabani 30, yani Shaabana 30 yauma, mwezi Shaabani 30, yani mwezi wa Shaabani siku 30. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aliposema sumu liruyatihi, fungeni fungeni kwa kuonekana kwa huo mwezi. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana kwa huo mwezi. Fa in ghubbiya, ni sawasawa na fa in ghumma hiyo, eh? Hii ni lafdhi ya Imamu al-Bukhari, tafsiri ni sawasawa lafdhi tu. Fa in ghubbiya alaikum, utakapofichwa, ghaba yani umekuwa mbali hauonekani kiasili ya kitendo. Fa in ghubbiya alaikum, utakapofichwa kwenu nyinyi, hamuoni wala hamna vyombo vya kuangalizia vya kileo pengine. Fa akmilu iddata Sha'bana 30, kamilisheni idadi ya mwezi wa Shaabani siku 30. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Sasa kwenye hadithi hii ndo wamehitalifiana wanazuoni kwa wale wanaolazimisha kwamba sisi ni wamoja, kwamba mwezi ukionekana sehemu ya dunia basi na wengine wafunge. Wamekwenda na ufahamu huo, nao ni madhehebu matatu. Madhehebu ya Shafi'i wamekamata kauli inayosema likulli baladin ru'yatuhum, kila mji una uoni wao wa mwezi, na fatwa hii ndiyo fatwa ya taasisi ya fatwa ya Maka na Madina, Lajnatu Daima. Tumefahamiana eh? Fatwa hii kwamba kila mwezi una uoni nini, kila nchi ina uoni wake, ndiyo fatwa ya za Maka. Tumefahamiana eh? Na wao hata ukiwauliza kule wanakuambia fungeni kwa kuonekana mwezi ndani ya mji wenu, kwa madhehebu ya Shafi na miji jirani. Ikhtilafu kuna refu, lakini usipoteze muda. Tumefahamiana, maana wengine hufuata ile Maka. Maka bana wanaswali, washauona. Maka sio maraji we. Maraji ni zile fatwa. Tumefahamiana. Maka sio maraji, mji wa Maka kwa kuwa wamefanya hivi. Zinaangaliwa uzito wa fatwa, yani namna ya kujibiwa sala. Usijigeze na Maka. Wao Maka wenyewe kama hawatouona kwenye nchi yao Maka na Madina, hawa nini hivyo, hawafungi kwa kuambiwa na nchi jirani. Sasa wengine hujigeza Maka bana, lakini huwa anayejigeza na Maka tarawehe husali rakaa 8, hasemi Maka wanaswali bana 20. Kwa hiyo inakuwa ni kuyumbayumba tu. Almuhimu tu tusomeni eh? Watu wasipigishane kelele bure. Almuhimu ni kusoma, kwa sababu kila upande uliokwenda umekwenda kiwelewa. Wale wanaosema kila mji una uoni wao wamezingatia kisa kile, au upande mmoja pia ni hadithi kenye kisa cha Kuraibu. Tumefahamiana eh? Na Ibn Abbas yeye akaambiwa huko Muawiya keshauona mwezi, weshamrisha watu wafunge. Tumefahamiana. Akasema kwamba hapana, sisi hatutaacha kufunga mpaka tukamilishe 30, mpaka tuone au tukamilishe 30. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa ndo palipojigawa ala basi likulli baladi ru'yatuhum, na akasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mungu, fungeni kwa na ni mtume, fungeni kwa kuona na fungueni kwa nini? Kwa kuona. Ikabainika kwamba ufahamu ulivyo kwamba umoja wa ibada kuna wakati hauwezekani, kama ilivyo swala, wakati ulipofika ndo watu wanafunga, palipokuwa ni mwisho kula daku kwa nchi ile ndo wanajizuia, kwa wengine pengine muda ukalipo wa kula. Hata ukiweko kule Maka, basi kule saa 10:15 ndo inaswaliwa swala ya nini? Asubuhi. Wakati huko nyinyi mnakuwa mmelala, au si? Inaswaliwa hivyo kule isha karibuni saa 3, magharibi saa 1 kama na robo hivi. Tumefahamiana. Lakini usiku unavyokuwa kweupe ndo sawa na huku, lakini kisaa Kwa hiyo hoja sio kwamba adhana kule inasomwa na huko inasomwa. Tumefahamiana? Ukitembea ndo utajua dunia ilivyo. Haya, tunaendelea. Inqidha'u Ramadhana, kumalizika kwa Ramadhani, kuingia kwa mwezi tayari tumeona. Je, Ramadhani itazingatiwa hivi sasa imemalizika, tuko mfungo mosi, kwa nini? Inqidha'u Ramadhana, kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Wayathbutu inqidha'u Ramadhana, inathibiti kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani biruyati hilalin, kwa kuonekana, biruyati hilali shahri Shawwalin, kwa kuonekana kwa mwezi mwandamo wa mfungo mosi, bishahadati muslimaini, kwa ushahidi wa Waislamu wangapi? Wawili, adlaini, walio waadilifu. Kuingia kwa mwezi mtu mmoja tu anatosheleza. Kutoka kwenye mwezi wa Ramadhani wawe ni mashahidi wangapi? Wawili waadilifu, wanaume hao. Fa in lam yashhad muslimani adlani, kama hawajatoa ushahidi, yani hawajashuhudia, muslimani adlani, waislamu wawili waadilifu, biruyati lhilali, kwa kuonekana kwa mwezi mwandamo, wajaba ikmalu iddati Ramadhana, italazim kukamilisha hesabu ya mwezi wa Ramadhani 30 yauma, siku ngapi? 30. Na haya ndivyo yalivyothibiti. Tumefupisha mwingine kuweka hadithi ili kisirefuke. Tumefahamiana eh? Na si kitabu cha hoja kwamba labda ndo tunaweka hoja kitu kwa kitu, ni cha muongozo. Kwa kuweka hoja kila kipengele, basi kingelikuwa kikubwa na hayakuwa malengo hayo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hivi ndivyo hadithi zilivyothibiti. Waliokwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama mwezi washauona kwamba ndo Ramadhani imeisha, walikuwa ni watu wawili. Tena mara nyingine walikuwa wanapanda wanyama, wanatoka mji wa mbali, hakukuwa na mawasiliano. Tumefahamiana eh? Wengine wanatoka Makunduchi au zaidi, wanamfuata Mtume kwenda kumwambia kwamba mwezi umeonekana. Tumefahamiana vizuri eh? Haya, tunasonga mbele. Kata uwaziri.